So guys, welcome back. Hii ni time ya E-News kubwa kuliko more stories za kiburudani kutokea +255 Tanzania. Tuko na Joel Master, tumepiga naye story. Joel Master bana anasema kwamba yeye ndo comedian mkubwa kutokea Tanzania ambaye ameweza kujaza kwenye show yake ambayo imefanyika. Hakuna comedian ambaye aliwahi kufanya hivyo according to yeye, sasa anasema. Lakini pia Joel Master ameamua kuwakataa wanawake wembamba na kusema kwamba yeye anapenda mwanamke mweupe alafu ana big. So Joel Master kwenye 1 and 2 the sharpshooter.
Vipi?
Noma sana.
Shemeji ya jambo.
Shemeji gani ndugu yangu? Hajambo.
Ajambo shemeji.
Hajambo kabisa.
Okay.
Naam.
Hivi Joel Master anapenda pisi za aina gani?
Mweupe, mweupe afu ana ngwingo ngwingo yani.
Kama Hamo.
Nyashi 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 yo. Mulesi na mulesi yo. Lazima mwanangu, kama mwanaume ambaye unajielewa, lazima unapenda vitu ambavyo si unajua? Viko heavy.
Okay.
Yes.
Wewe na Konde Boy mnapenda sifa zinazofanana.
Yes, yeah.
Hatari sana.
Kabisa.
Mwanamke mwembamba asiweke ndoto za kuwa na Joel Master.
Sasa kuna ule wembamba fulani ambao una yani, si unajua?
Baba gani?
Lakini kuna wembamba fulani ambao yani kuna fatami yani kuna yani unajua ile kuna kitu lakini yani si yani hivyo yani.
Okay.
Lakini kuna kitu lazima kiwepo nyuma.
Watu wanajiuliza sasa hivi ni comedian gani ambaye kwa sasa hivi yupo kwenye peak. Sijui umeelewa vizuri eh? Kuna majina ambayo wanajaribu kuyaweka, kuna sijui Leonardo, sijui anajaribu kumweka pale, sijui Kiredio anajaribu kumweka pale, Joel Master sijui anajaribu kumweka pale kwenye hii competition, kwenye hizi battle, kwenye poti ambazo unawekwa. Unahisi kuna vigezo ambavyo vinaweza vikamfanya Joel Master asikubali labda kukaa kwenye poti hiyo na hao comedian ambao anashindanishwa nao?
Yes, kwa sababu ya vitu vingi ambavyo nimevifanya. Yani vingi ambavyo nimevifanya.
Like
Ni vingi ambavyo vikubwa ambavyo everyone anajua. Show kubwa ya peke yangu. Sijaandaliwa na mtu. Unanielewa? Ya kwangu kama mimi Joel Master kwamba nimetoa hela yangu, nimeinvest. Ushanielewa sijui? Watu wote wanaona, yani everyone anaona, sio masuala ya kuanza kuongea sijui kujisifia, no. Kitu kinaonekana. Comedian wa kwanza kuwa na kipindi cha TV, television cha kwangu. Comedian wa kwanza. Ehe, ni mtu Rush down. Hatari. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimevifanya. Vingi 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 sana. Yes, nimepata tuzo ya East Africa, sio tuzo ya Tanzania. Tuzo ya the best comedian East Africa. Nimeshindanishwa na Ikiomonda nani? Wote nimewashinda, nimekuwa Joel Master wa kwanza. BBC walitoa orodha ya comedian waliofanya vizuri mwaka 2022. Mimi nilikuwa namba 5. Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia ni vitu vingi ambavyo nimevifanya ambavyo ukiangalia comedian wengi bado hawajavifanya. Yes. Umemsikia anasema
Rush down.
Rush Don hatari.
Sawa sawa.
Yeah.
Unaweza ukakumbuka show yako ya mwisho uliingiza takriban kama namba ya watu wangapi?
Show ya Mlimani ya kwangu
Ilikuwa na watu kama takriban kiasi gani?
1500.
Watu 1500.
Yes.
Are you serious?
Kabisa.
Kweli?
Yeah, ulikuja? Ulikuja? Unavyokataa ulikuja? Ndugu mtangazaji, unavyokataa ulikuwepo?
Sikuja sema nilituma wawakilishi wangu.
Oh, hey. Okay, waulize watu wawakilishi wako watakwambia. Picha zinajionyesha bro. Ule ukumbi unaingiza watu 1500 kwa niliochukua mimi. Na watu kuna wengine walizuiliwa mpaka kuingia. Ushanielewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo ni ya Dar es Salaam, ya Mwanza ndo hatari kabisa yani.
Au uligawa ticket bure?
Ila watangazaji, katika kitu siwezi kukifanya, katika kitu ambacho siwezi kukifanya, atokee mtu yoyote, mtu yoyote, sawa, ambaye
Tauni. Kuna mtu aliniambia Joel Master ana technique.
haiwezekani. Sijawahi, ndio maana nakwambia hivi, ajitokeze mtu nampa milioni 1 sasa hivi.
More technician. Kwamba
Ajitokeze aliyopewa tiketi ya bure kwenye show yangu, namwapia Mungu. Aliyoingia bure ni Koi Mzungu ambaye hali host show yangu, Koi. Clay ambaye ndio alinisaidia pale. Watu wa sound, watu wa lights, sawa. Vendors wale ndio walioingia bure. S2Kids kalipa, Mabantu amelipa, sijui Harmonize amelipa, Mario amelipa, wote wamelipa bro. Wote wamelipa. Alafu mimi siweka si nini? Yaani si invitation, sina invitation. Watu wamelipa. Yaani Lamata, usimuona Lamata? Lamata ndio bosi wangu ambaye nipo kwenye tamthilia yake Jua Kali. Imagine kawanunulia timu nzima ya Jua Kali. Tiketi zilikuwa za 1,200,000. Tiketi 30.